Mshikaji yule bwana, kumekucha ni siku nyingine kwa mshikaji. Kuna mwana mtu wa kike Azuka Azuka yuko anapika pika zake hapa, anaandaa mazagazaga anapikia kwenye jiko la kulima. Licha kwamba Odoka unamuona eti kama mfanyakazi wako, Odoka ni kijana handsome yani unamwacha chiti kisamewa. Swala kwa watu wanaolewa na watu wana wapenzi, watu wanachiti ni kitu cha kawaida. Afu licha kwamba Odoka anaonekana ni kijana maskini ambaye unaweza ukamhamisha kwa mke wake kawaida, maskini ana misimamo. Kwa mtoto wa kike alikuwa anamshauri rafiki yake mdao mshikaji ndio alikuwa anakuja, yani Odoka alikuwa anafika, mtoto wa kike amejipanga kwa kweli, yani Shalai amekuja leo na zawadi, nataka kumuingiza mwamba kiniambie Odoka, nadhani nimekuletea zawadi kwa zawadi mbe ya na zawadi yako hapa nakusikiza bosi wangu, bosi kubwa, bosi madam. Bosi anashindwa kuongea na mfanyakazi wake leo, maana feelings zimesha kumuingia, feelings za mapenzi. Akampa tu mshikaji kizawadi fulani, ambia nadhani humo sio kwamba ni mshahara, hapana, nimekupa tu kwa ufanyaji kazi wako mzuri, nadhani nimekupa ako kazawadi. Asante bosi, nashukuru kwa kunijali. Basi mimi nadhani ndio nilikuwa naweza kuondoka. Mshikaji ilifika muda wake wa kuondoka, alikuwa anamwaga bosi, kwa bosi kumwaga, alikuwa amwandalia mwamba akasema, nashukuru sana bosi. Basi bosi, naomba niweze kukuacha niweze kuondoka, nimwahi mke wangu nyumbani, maana mke wangu ananisubiri kwa hamu kweli. Basi nikutakie tu safari njema Odoka. Maana mshikaji ndo alikuwa anasubiri. Mtoto kike alichopanga kumwambia mwamba hajamwambia Odoka, akamuita tena, niambie madamu wangu. Amna, ila kumbuka tu kwamba nilokupa sio kwamba ndo mshahara, amna, nimekupa tu kama pongezi kwa ufanyakazi wako mzuri. Mimi asante mama. Mama alikuwa anajing'ata mtoto wa kike Shalai. Shit, nimeshindwa kumwambia ambacho nilikuwa nataka kumwambia Odoka. Jamani Odoka, ish, Odoka ni mtoto wa kike anachosumbuliwa ni mafeeling. Mtoto wa kike ana mapenzi. Upande wa pili kwa mtoto wa kike Azuka, Azuka, yani hivi vyombo ni tuna sahani mbili, bakuli mbili. Sasa mimi naosha nini hapa? Naosha nini eh? Mashuka ndani ya alikuwa mtoto wa kike alikuwa maisha ambayo anaishi ni ya kimaskini aliyopindukia. Mwamba alikuwa anafika Odoka ambia, kipenzi, naona unajiongesha, sio unajiongesha, angalia vyombo ambavyo naosha hapa, sahani mbili, sufuria moja. Mna vitu vya kawaida vya kipenzi changu, niambie mama la mama. Sasa nikwambie nini miongo, maisha ambayo tunaishi sio watu ambao wanaishi maisha yamekuwa ni magumu kweli kweli. Licha gumu mshikaji akaonyesha tujoli oya, licha gumu sasa ugumu mwisho cheki. Umetoa wapi vibunda hivi? Eh? Odoka, umetoa wapi vibunda? Usiniambie. Mtoto kike anahesabu mpaka anasinzia, kichwa kinaenda, anambia hizo pesa bosi amenipa kwa leo, ameniambiaje? Hizo ni pongezi za kumweza kumuendesha vizuri, yani amdrive vile ambavyo anapenda. Sasa ndo akupe pesa zote hizo. Hebu kwanza kipenzi changu kula na kabusu. Unajua pesa zikiwepo hata mapenzi yanakuwepo. Bwana, walianza kuromantika. Unajua pesa ndio inafanya kila kitu kinakuwa kiko shikopa. Kwa mtu wa kike alikuwa ameletewa na kazawadi na baby wake. Yani Odoka alimletea Azuka zawadi ya kutosha. Na hii ni ya kwangu. Licha kama kuja na pesa kuja ya bwana. Yani mtoto wa kike alizidi kuchanganyikiwa Azuka. Yani kipenzi leo umefanya katika anataka wewe usifungue mama la mama, usifungue. Hiyo utafungulia ndani. Jamani kipenzi, hebu kwanza niache niangalie mwenzie, niangalie muona ni kwenda tu tumeona mdunda. Watu wengi wataona bwana unafungua hapo kipenzi. Basi mtoto wa kike akawa na furaha kweli kweli. Upande wa pili ulikuwa ni usiku kwa mtoto wa kike Shalai. Shalai ikifika usiku ndio unakuwa mgumu kweli kweli, maana hapo alipo mtoto wa kike yupo single na usiku ni muda fulani ambao anahitaji mtu mwenza, yani mtu wa kumliwaza, kupiga naye story mbili tatu. Mjengo ni mkubwa, anakaa mwenyewe tulicha, anakaa na mtoto wa kike Kaima, lakini Kaima ana usingizi wake. Kaima ni binti mdogo, yeye ni mtu mzima, kuna muda anakuwa na feeling kweli. Kulivyokucha asubuhi, mtoto wa kike Kalma kama mwenyewe bosi wake Shalai asimwambia bosi, karibu sana eh. Nadhani nimeweza kuchukua oda nyingi za kutosha, kila mtu anafanya kazi, wateja wangu wanafurahia huduma. Nadhani kazi nimeweza kufanya, isi ufanyaji wa kazi wako nimeupenda kweli kweli. Kwa nadhani akifika Odoka aweze kumwambia aje huko. Odoka akifika tuweze kumwambia basi sawa bosi. Odoka akiweza kufika naweza kumwambia kwamba ulikuwa unamtafuta. Basi bosi wangu jamani, nikiweze kuendelea na majukumu yako. Mtu wa kike Kalma akaa anamwaga bosi wake akaendelee na majukumu yake, la bosi aliweza kumsisitiza kwamba Kalma Odoka akifika aweze kumuita chumbani kwake. Bwana, muda huo mshikaji naye akawa anafika anaingia chumbani kwa bosi la mabosi. Bosi amenuna, bosi ambaye oh, karibu sana Odoka. Kana mkaribisha, ila mwamba anamwamana ameingia leo chumbani kwa bosi. Bosi haelewi, akamwambia bosi, kwa samani kwa kuweza kuchelewa, ila nimeweza kufika japo kwa nimechelewa, ila bosi ambaye hujachelewa chochote. Hivi nikuulize Odoka, unapenda nini kwangu sana ambacho unakipenda sana wakati wote ambacho unakipenda kwangu ni nini? Maswali ya bosi. Bosi akawa anamuuliza Kalm, anamuuliza Odoka afu huku akiwa anaanza kumpapasa mshikaji. Mama anampapasa mshikaji, unanukia vizuri, nimekuuliza unapenda nini kwangu? Napenda unavyonipa Mshahara mapema, nataka ongee vizuri, unapenda nini kwangu eh? Niambie Odoka, unapenda nini kwangu? Napenda unavyonipa mshahara kwa wakati eh? Nikikwambia shida shida unanijali, unionyeshe hilo mbaya eh? Yani kikweli, yani bosi uko peace, bosi hauna baya eh? Aya sasa Odoka, kama sina baya kikweli, naomba na mimi uweze kunisaidia kwa leo tu, na shida ambayo nataka uweze kunisaidia mwenzio nina kiu eh? Nina kiu. Bosi anamsogelea mshikaji eh? Mshikaji ambaye jisikia, najua wewe ni handsome sana, licha kwamba ni handsome, najua kwamba una mke na unampenda, ila kwa leo naomba uweze kunisaidia tu Odoka, naomba uweze kunisaidia kitu kimoja tu bosi. Bosi anaanza kufungua mpaka vifungo vya mshikaji. Bosi mpaka hapo ameshindwa kujizuia hisia zake. Oh, samahani bosi wangu, naomba uweze kuniacha mimi na mke nyumbani ananipenda, mke na mke. Licha ya mke Odoka, njoo kwanza. Ukabidi kwamba bosi aweze kumvuta mwamba. Anajitetea, mwamba anadai kwamba ana mke. Ambaye Odoka, sikia, natambua kwamba mke mwenzie mimi leo nimetingwa, nimeshindwa kujizuia hisia zangu, nimetingwa. Sikia, naomba uweze kunisaidia, nina kiu. Bosi kubwa analia hisia. Bosi akamwambia wewe bwana, sitaki kukubembeleza. Bosi akamdondoshia mwamba kitanda. Mwamba anataka kama wewe tulia, Odoka hivyo hivyo, usipige kelele ya aina yoyote. Bosi bwana aliamua kwamba aweze kumfaidi mshikaji Odoka. Oya, vita vyake vilikuwa sio mwanzia. Bosi anatoa miguno tu, bosi anatoa miguno mpaka mtoto wa kike Shalei akawa amesikia, mpaka mtoto wa kike Kaima akawa amesikia milio, akabidi aanze kurekodi milio. Ai, yani bosi milio yake ilikuwa sio ya kitoto. Mwamba alivyomaliza kumzagamua bosi, bosi akamwambia je, vipi kuhusu ofa yangu? Yani ofa yangu umeikubalia au la? Hatuwezi kujua mwamba alipewa ofa gani na bosi kubwa. Bosi ni mtu hakika ameweza kusikilizia miguno ya bosi kama yote, yani Kaima kabisa kama mwamba anatoka, ibidi Kaima aweze kusepa zake. Mwamba Odoka ameweza kupewa ofa kwamba achane na Azuka ili aweze kumuoa mtoto wa kike Shalei ili mali zote ziweze kuwa za kwake. Hatuwezi kujua kwamba mshikaji hii ofa ataweza kuikubali au la. Bosi amwambiaje kwamba kwa huduma aliyompa mwamba Odoka ameweza kumuelewa Odoka mbaya mbaya mbovu bwana. Baada ya mizagamuo bosi kubwa aliamua mpigie rafiki yake aweze kumpa udambi wa mwamba Odoka. Hey, simu iliita. Mtoto wa kike, yani kitu ambacho amefanyiwa leo hajawahi fanyiwa kabla na mwanaume yoyote ule maishani mwake. Akampigia akamwambia, nipe habari, nipe michapo. Shosembe ye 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 Odoka, sio ulimuonaje wewe? Yani Odoka kweli jicho watu uliniambia wewe Odoka kile kitu anacho ni Odoka ni mwanaume ambaye yuko perfect 100%, yani 100% yuko sawa. Alivyonipelekea mwenzio, sio masa nilikwambia yule sio dereva bwana, wewe unataka dereva wa maisha yako, dereva wa roho yako, dereva kuendesha gari gani labda kuendesha wewe. Sasa kwa hapa ise namdindilia rafiki yangu mtoto wa kike akawa amekata simu na starehe ambayo ameipata leo hadi kwamba hajawahi kupata maisha yake yote, ila kumbuka kwamba Odoka ameoa bwana. Bosi ilikuwa ni siku nyingine asubuhi na mapema, basi bosi alikuwa anajidemba lemba nini anajiweka weka. Sasa mtoto wa kike akawa anaingia, akamwambia bosi, nadhani kuna oda ambayo ulikuwa nataka nitume, ila nilikuwa nasubiri ofa yako kwamba uweze kuzungumza. Mbeje, usijali wewe tuma tu kila kitu upalete, hamna shida yote. Mbeje, nadhani kwamba Odoka ameshafika. Odoka akamtoka ambia Odoka hajafika. Odoka akifika basi muweze kumwambia aweze kuja chumbani kwangu. Mtokea akaitikia samana leo tena bosi anamuita ambe, vipi uko sawa kweli Kaima, uko sawa? Akamwambia niko sawa, maana kama Odoka ni shemeji yake hawezi kumuita tena chumbani. Maana siku ile alimuita na bosi alishinda anazagamwana na mwamba, afu leo tena muite shemeji yake chumbani kwa mtu wa kike, hicho kitu kikawa kinamuma. Yani bosi anamwambia siku ile nilimuita chumbani akafanya naye mapenzi, anataka na leo mtu shemeji yangu chumbani kwangu. Hivi bosi ananichukuliaje huyu? Kwa mtu wa kike leo ilikuwa inauma, ikabidi tu atafanya nini, inabidi tu akaweze kumuita shemeji yake Odoka, maana huyu ni bosi wake. Sasa atafanya bosi ameweza kumtuma, lazima atekeleze kitu ambacho bosi ameweza kumwambia aweze kukifanya. Muda huo akawa amekutana na mambo kama bosi anakuita chumbani kwake. Anje tena chumbani kufanya nini? Mkija akana jilaumu, akakumbuka hapa anaongea na shemeji yake, anataka ambie tena aanze kujilaumu, ambie basi sawa, basi mwambie nakuja, hamna shida yote, basi wewe endelea na majukumu yako, mimi naenda, hamna shida yote. Mwamba akawa anaondokela, akawa kama ameshtuka, maana kama jicho ambalo anamwangalia, nenda na mambo yako kama ende, kwani kuna shida gani? Mimi naenda tu kuongea na bosi, hamna shida yote. Mwamba akawa kama amejishtukia yeye mwenyewe. Basi mshikaji akaenda kukutana na bosi kubwa, bosi ila kama hichi kitu anajua kwamba yani shemeji tena anaenda kumzagamua tena bosi, yani anamsaliti dadangu. Bosi huku akiwa amepua zake anamsubiri mwamba Odoka kwa hamu. Bosi utamu umenogewa, yani mizagamuo imemnogea. Oh, karibu king'ongo, yani mayati wa moyo wangu. Mshikaji bosi leo sidhani kama utafanya chochote, Tanzania mimi niweze kuondoka, nimeshafika, nadhani Kulipoti ambaye unaenda wapi? Mbona kwa mwoga mwoga Odoka, eh? Nikwambia nataka wewe mmiliki wa mali zangu zote, yani uweze kumiliki au unaenda wapi? Tulia kwa mwamba alitaka sababu, lakini bosi anamdindia, bosi anaotaka tena, yani bosi anaotaka mzagamua mshikaji aliweza kumsikia. Unajua ni kijana enza. Hey! Mtoto wa kike amekuja kusikilizia milio tena leo, Kalma amekuja kusikilizia milio, lakini mwamba alikuwa anagoma kwa hapana bosi, mimi sitaki na mke yaani usiongee kitu chochote, nataka utulie kama ulivyo. Mimi nataka ni wewe ndio uwe mume wangu, achana ule maskini mwenzio. Kwa mtoto wa kike akana mpeleka mwamba kitandani, mwamba anasumbua, lakini mtoto wa kike ambie tulia hivyo hivyo, tulia. Kwa mtoto wa kike alikuwa kama anambaka mwamba hivi, mwamba atuvyo. Unajua mwanaume ukishashikwa shikwa kule kusumbua kunaisha tena. Mwamba ndo anaitaka mechi zaidi ya mtoto. Mtoto anza ameshaanza kusikia akataka gonga kwamba atajaribia kibarua cha mtu alichoamua kufanya, mtokea bidi aweze kukimbia na kusepa za mtu kike, atujua anaenda pia. Mtu kike aliamua kusepa zake upande wa pili huku kwa Azuka. Azuka akiwa zake anachambua zake matembele. Muda huo Kalma ameamua arudi nyumbani. Hey, Kalma amekuja kuyazingua, yani Kalma amekuja kuyatubombe muda huu sasa hivi. Dada, twende kamwangalie mume wako ambacho anakifanya. Mume gani? Odoka. Acha matembele. Odoka kuna kitu anakifanya. Kitu gani ambacho ananiambia Odoka anafanya nini? Twende ukajionee wewe mwenyewe, kwambia siwezi kukwambia. Ikabidi kwamba aweze kubeba, anafika mpaka kwenye mjengo wa boss kubwa. Sharembe, yuko wapi Odoka? Yuko wapi Odoka? Sikia taratibu. Odoka yuko chumbani kwa bosi. Yaani bila nini, twende muangalie kule chumbani. Ukiingia hivi kata kulia utamkuta Odoka. Odoka una uhakika kweli yupo kule? Ndio Odoka chumbani kwa bosi wako. Anafanya nini? Wewe nenda. Tutakika Azuka anapompenda Odoka ikabidi aweze kupanda kwa spidi ya 4G, yani spidi 150. Anafika anafungua mlango. Aya, mtoto wa kike akwamini kitu ambacho mwamba ananesa nesa tu. Odoka. Ya mama, mtoto wa kike alipiga kelele za kutosha, mtoto wa kike kaamua kusepa. Mwamba Odoka anashtuka. Oh my God, mwamba amefumania yule mke wangu, mke wangu. Mwamba anatoka. Mtoto wa kike zilikuwa ni ukunga, yani Azuka analia, kilio ilikuwa ni cha kutosha, yani kilio cha kutosha. Mume wangu niko mbele juu ya bosi wake, unaniambia kwamba anafanya kazi, ndio kazi ambayo anaifanya juu ya bosi wake. Kazi gani juu ya bosi wake? Hapana, mimi sikutaka kuambia vibaya sister, nataka ujionee mwenyewe. Mimi nione nikwambia, utaona kana kuharibia kwa mume wako, maana mna hey. Sister aelewi, sister amepalangana, elewana kama anaona ni malulu, ikabidi kwamba sister aweze kusepa zake. Mwamba huku pande pembe, naomba niache, tulia, unaenda mjue, tumalizie, tumalizie, nifanye umalizie nini, naomba tumalizie, niache, niache. Kwa mwamba alikuwa anampenda kweli kweli Azuka, ikabidi mwamba aweze kubeba kila kitu chake. Unaenda wapi mbaba? Ikabidi kwa mwamba aweze kukusanya kila kilichokuwa chake, aweze kusepa na kumfuata Azuka. Bwana mwamba na Azuka, mwamba aliamua apige goti mbele ya mke wake, mke wangu please, no, naomba uweze kunisamehe mke wangu, I beg, I beg, naomba uweze kunisamehe mke wangu, sijafanya kwa makusudi, naomba uweze kunisamehe. Nikusamehe ndio kazi ambayo unakuja kufanya kila siku, ndio hii kazi, hii kazi unakuja na hela vile, kumbe ndio yenye vile, kama ndio kazi ambayo unafanya hii. Nilikuwa sina shida na hela kama hizi. Muda huu anaongea tu, bosi, mnafanya nini kwa nyumba yangu? Ama kelele kwa nyumba yangu ya nini? Nyie pumbavu wako mwenyewe kunipigia makelele. Hey, yani mnanipigia kelele kwa nyumba yangu kama mimi boss, kama mimi makelele ya, yani na miela ambayo unayo hiyo ni nyumba yenye unayo, kile kitu ambacho na uzuri ambao unao unakuja kunibia mume wangu eh? Huyu mume ni wa kwangu, sio wa kwako, mpumbavu kama wewe. Tafuta mwanaume wako ambaye atakufa. Oh, yani unaita mimi, acha mke wangu usimpe. Lazima nimwambie ukweli, wewe ni wa kwangu, sio wa huyu. Oho, sasa tufanye hivi, sio kubizana kelele kama nyie. Wewe naona unasemaje? Yani shemeji yangu alikuwa anakuambia hakutaki, wewe ndio ulikuwa unamlazimisha. Yani sasa ulikuwa unambaka shemeji yangu. Shemeji yangu alikwambia hakutaki, anampenda dango, ulikuwa unashobokea. Wewe tulia, usiongee kitu chochote. Nitakupiga makelubu, tulia hivyo hivyo. Yani mpashe, wewe mpashe dogo, mtu anampasha bozambeje. Yani ulikuwa unamforce shemeji yangu alikwambia hakutaki, hakupendi na hakuhitaji. Ile ulikuwa unamforce, alikwambia ana mke lakini unamdindilia. Oho, mmekuwa hongeaji sana. Sasa nadhani niweze kupigia polisi waje wakamate takataka nyinyi. Nadhani pesa zao niweze kuzijaribu kwa ajili yangu. Unaenda wapi Odoka? Odoka amemfuata bosi. Ai ai ai, yani sister ndio anachanganyikiwa, yani Azuka anazidi kuchanganyikiwa. Bosi kwenda kupiga simu kwamba akamfuata. Hapana hapana hapana, sikia. Shale, naomba uweze kusikia Shale. Yule ni mke wangu, Mungu uweze kumsamehe. Mke wako nini? Hakuja kurudia kile kwa nyumba yangu. Sikia. Naomba uweze kumsamehe. Yule mke wangu nampenda, nampenda. Naomba uweze kumsamehe. Okay, sikia. Bosi akamwambia sikia. Odoka, sikia. Mimi nakupenda Odoka. Achana na yule, mimi nataka uwe wewe ndo mume wangu kipenzi. Mimi nakupenda kwa kweli mwenzio. Nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu, nakuhitaji kweli. Hapana bosi, mimi nampenda, nampenda Azuka kweli, nampenda. Please naomba uweze kunisamehe. Hicho unachofanya usiwezi kufanya. Mwamba ikabidi aweze kusepa zake. Bosi amini kama amekataliwa na mshikaji. Shit. Oh my God. Bosi alitukana. Unaona hiyo alisemaje? Bosi aliweza kutukana mtusi mkubwa kweli kweli. Basi wakawa wamesema hivyo. Fika baadaye Azuka amekaa na mdogo wake Kaima. Azuka analia tu, amini kitu ambacho amekiona leo, amini kwa mwamba alikuwa anamcheat. Ese mdogo wangu, mapenzi yanauma, mapenzi yanauma, mapenzi ya nini? Sema mambo yanauma, hata sijui nikune wapi.
Pole sister, pole, najua ndio vile tuweze kujikaza. Sister anaelezeka basi, yani kila akifikiria, oh my God, yani kila akifikiria hajui anzie, maana ametoka mbali sana na mwamba Udoka. Udoka na rudi zake maomo, yani hajui ataanzia hapo kumwelekeza mke kitu ambacho amekifanya leo. Ndio huyo mke wake akawa anamuona mwamba ndo anarudi kutoka kwa bosi. Ise mshikaji yani alikuwa anaweza kumwambia mke wangu, naomba uweze kunisamehe mama watoto wangu, najua nimeteleza, ila sio kwa makusudi, nimeteleza tu kutokana na changamoto. Unajua maskini ana misimamo. Basi mwamba alijaribu kumwelekeza mke wake juu na chini, alijaribu kumwelekeza yani, mke wangu, naomba uweze kunisamehe mama watoto wangu. Yani naomba uweze anichape hata fimbo ile, naomba usiweze kuniacha mwenyewe, mimi nakupenda mama watoto wangu. Basi mshikaji aliamua alale mpaka chini, yani kuomba tu msamaha, maana anampenda kweli kweli Azuka, hawezi kuishi bila Azuka. Mshikaji yani alimuomba msamaha Azuka, alimuomba msamaha na mtu wa kike analia tu, mwamba pia naye analia. Upande wa pili boss kubwa ilikuwa tu yeye na minyunyu, yani yeye na pombe bwana. Mapenzi yamemshinda boss kubwa, yani boss kubwa haelewi atafanya nini. Kila anachotaka yeye, kila mwanaume anayempata alikuwa ampate, ambao alikuwa anawapata walikuwa wanapenda pesa bwana. Mshikaji leo amekuja, yani mwamba Odoka amekuja kuleta funguo kwa boss bwana, ameamua kuacha kazi rasmi. Mkaka mwambieje akitaka msamee basi inabidi aache kazi kwa bosi Azuka. Mshikaji ameamua tu kwamba bidi tuweze kuleta funguo za gari, yani akiwa rasmi ameacha kazi. Mtoto wa kike alikuwa analea watu wa kuamini kumuona mwamba. Mwamba amekuja hakutaka ngola watu aache funguo pale na kuanza kusepa zake. Mshikaji ameje basi, mshikaji hakutaka neno tena kwa mtoto wa kike aliamua amuite mshikaji Odoka. Odoka ibidi aweze kusimama amsikilize bosi anasemaje, licha kwamba eti mshikaji ameacha kazi, inabidi tu amsikilize bosi anataka kumwambia nini bwana. Bosi anamwambia kwa mtoto wa kike aliamua ajieleze hisia zake kwa mwamba, yani Odoka, wazombe Odoka, please naomba usiweze kuniacha Odoka, mwenzio nitakupa kila kitu katika maisha yangu, kila kitu ndaweza kukupa, naomba usiweze kuniacha please Odoka. Odoka mbieje? Hapana, naomba uweze kuniachia Shalei, naomba uniachie please. Yani sio nikwambieje, mimi na Azuka tumetoka mbali sana, Azuka amenivumilia mengi. Ikabidi mshikaji aweze kumpa story fupi yani ya yeye na Azuka walikotoka, ni kabla ambaye hajawa Odoka yule ambaye unamuona mshikaji alikuwa ni chaka lichaka, mshikaji alikuwa anakaa mpaka na njaa siku mbili, lakini mtu wa kike aliweza kuona. Kuna siku mshikaji alikuwa anatembea, mshikaji alikuwa na njaa mbaya mbovu, mshikaji aliweza kudondoka tutii mbele ya nani? Ya Azuka. Azuka, Odoka, Odoka, Odoka. Mshikaji mtoto wa kike aliweza kulia na kupiga kelele. Mtoto wa kike alikuwa hana msaada wote wa karibu. Mshikaji aliweza kusaidiwa na mtoto wa kike. Mshikaji alikuwa anaumwa chaka chake, mtoto wa kike hakuweza kumkimbia, yani Azuka hakumkimbia Odoka. Azuka alikuwa analia tu na kumfariji mwamba kwamba utapona, utapona. Mwamba alikuwa anasumbuliwa na magonjwa kibaki. Mtoto wa kike aliweza kupambana licha kama mabosi wengi walikuwa wanamtaka mtoto wa kike, lakini mtoto wa kike aliweza kuwakataa na kukubali kuwa na mwamba. Kwa hiyo ndio sababu ambayo inafanya mwamba asiweze kumwacha mtoto wa kike Azuka, licha kwamba bosi Shalei amwambia mshikaji atampa ofa za kutosha, lakini mshikaji aliweza kumkataa. Kwa hiyo mtoto wa kike baada ya kupewa sababu ambayo inafanya mshikaji aweze kukaa na Azuka maisha yake yote, basi aliweza kumuelewa mtoto wa kike, alishia tu kuja anaona kwamba I see maisha yake yamekuwa kama hayana bahati, yani mapenzi sio kama nafasi. Basi mtoto wa kike alishia kulia tu, yani analia analia mpaka analia. Kwa nini mapenzi? Yani analaumu mapenzi, kwa nini mapenzi kwake amekuwa sio sehemu ambayo ya bahati. Kwa mtoto wa kike alishia kulia, yani kulia, mapenzi ameyachoka, mapenzi ndivyo mapenzi hayamtaki. Upande wa pili huku kwa familia ya mshikaji, yani huku kwa kina Kaima, Azuka pamoja na Mwamba Odoka, kuna furaha leo. Bosi ameamua atie mpaka mguu, amefuata nini? Hey! Azuka akamuona bosi, bosi amefuata nini kwao? Muda huo ni Mwamba Odoka naye alikuwa ndo anatoka zake nje anamwangalia. Bosi leo amekuja mpaka mtaani kwa mshikaji. Bosi amefuata nini? Uziombe samani, naomba uweze kunisamehe. Sijaja kuleta vurugu kwenu, nimekuja tu kuwasalimia. Utusalimie nini? Haya tunakusikiza kusalimia kwako. Ameacha kazi. Sio kwamba anakuja tunaombeni mnisamehe kwa yote ambayo nimefanya. Karma, naomba uweze kunisamehe. Mimi naomba nimkosefu, naomba uweze kunisamehe. Pia Azuka, naomba uweze kunisamehe ambayo nimefanya kwa mume wako. Sawa. Kama omba msamaha sawa, hamna shida tunakusikiliza. Najua pia Odoka nilikosea. Mtu anaomba msamaha, si msikize. Sawa, anaomba msamaha kwa ndo aje kuombea huko, hawa anakutaka kazini wewe wendi. Mtu wa kike anajingatangata. Kwa bidi mama mbeje, sawa, sisi tumekusamehe, sisi ni watu wema, hatuna baya na wewe. Hiyo hatuna baya na wewe. Sema tunamsikiliza. Naomba hizo nyingine ambacho kimekuta kwa mtu wa kike ana jambo lake ambalo limemleta mahali ameja kuongea, kuna kitu ambacho kinamtokea kasemeje, ana mimba.
Bosi ana mimba ya nani? Anaambia mimba ni ya mwamba Udoka. Bwana, bosi amepata mimba, hatujui itakuwaje kwa bosi ana mimba ya mshikaji. Kwa nadhani mpaka hapa hatuna la ziada, na tufikia mwisho wa kinyongo chetu. Kama hujaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, mshikaji aliamua achukue mzigo wewe na wake wawili. Bwana, asante sana na chao.